بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika ni furaha kubwa kwangu mimi kwanza kabisa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunipa fursa katika siku hii ya leo mahali kama hapa baitu min buyutillah, kwa ajili ya kuzungumza na kukumbushana yale ambayo yanayofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao utautarajia na hapana shaka kwamba utakuja. Ndugu zangu, neema yoyote ambayo mja anaopewa ni Mola wake lazima aushukuru, na kuishukuru kuna sampuli tatu kama Al-Allama Al-Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen alivyosema katika kitabu chake Sharh Riyadh As-Salihin, ya kwamba kuna ashukru bilqalbi, ashukru billisani na ashukru biljawarih. Kuna kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moyo wako, ukaitambua ya kwamba ile neema ambayo alokupa Allah ni neema, ile neema uliopewa wewe yatoka kwa Allah, hakuna mwingine, wala hakushirikiana Mola wetu na yoyote yule katika kukupa neema kama ile. Na ndiyo akasema Jalla Jalalu katika kitabu chake cha Qur'an, wama bikum min ni'matin famin Allah. Neema yoyote ambayo mulionao nyinyi au muloipata munaoiona, mujue ya kwamba neema ile yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akatuambia Allah na kutuahidi katika kitabu chake, la in shakartum la azidannakum, pindi mutakaponishukuru mimi basi wallahi la azidannakum, nitawazidishia katika neema zangu. Kwa hivyo mwanadamu apenda mazuri, mwanadamu apenda neema yoyote ile, apenda awe na afya nzuri, apenda awe na mali ya kutosha, mali ambayo ya kumfanya kinai, apenda awe na mambo mazuri mazuri ambayo ayapenda katika binadamu, mbali na yale Allah subhanahu wa ta'ala vile vitu ambavyo alivyomjaalia mwanadamu avipende katika maisha yake, kama alivyosema ndani ya Qur'an, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanin walqanatir almuqantara min aldhahabi walfidda walkhayl almusawwama walan'ami walharth dhalika mata'u alhayatu ad-dunya. Vyote haya au haya mambo yaliyotajwa katika aya hii, watoto, mali, mazao, dhahabu, vipando, vyote ni katika mapambo ya ulimwengu. Na Allah akasema zuyina linnasi, wamepambiwa watu kuvipenda vitu kama hivi, na mwanadamu ataka awe navyo. Na pamoja na yote ya kwamba afahamu ya kwamba ikiwa ana vyote hivi au ana moja katika hizi, basi hiyo ni neema kutoka kwa nani? Kwa Allah. Lazima uirudishe neema ile kwake yeye na kuitegemeza. Sampuli tatu ndani ya moyo wako.
Kwa ulimi wako na vitendo vyako. Yani ukithirisha ibada kwa wingi na dua wakati ambapo unapoiona neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alokufanya nini, alokupa. Na ndio tukafundishwa mpaka namna ya kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Rabbi awzi'ni, ewe Mola niwezeshe mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nipate nipe uwezo mimi wa kuweza kuishukuru ile neema ambayo ulonipa. Kwa hivyo kuna kuishukuru, ukaweza kuishukuru ile neema, yataka mwanadamu ataka amshukuru sana Allah kwa kwamba anampa uwezo wa kuishukuru neema, kwa sababu mwanadamu anapokuwa yeye amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala na asiweze kuishukuru neema ile ndani ya moyo wake kwa kukiri, na vile vile kwa mdomo wake na kwa vitendo vyake akaishukuru kivitendo, basi atakuwa ni mwanadamu ambaye asokuwa na fadla na ni mwanadamu ambao ni mbaya sana. Ikiwa seuze mwanadamu kwa mwanadamu, ikiwa hutaweza kumshukuru mwenzako kwa jambo wema ambao alokufanyia, badala yake ukamfanyia mabaya, huwa wewe waonekana ni mbaya kabisa. Fama balu Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye neema alizokupa wewe mwanadamu hawezi kumiliki neema kama zile, wala mwanadamu hawezi kukupa neema kama zile. Ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi wa Shaaban, tutarajia kwamba mwezi wa Ramadhan utaingia insha Allah, na twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuwaffiqna li ta'atihi wa qiyamihi wa siyamihi. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kuupata ule mwezi, tuupe haki yake na kuzipatiliza zile fursa ambazo zapatikana katika mwezi wa Ramadhani hazipatikana katika siku nyingine. Kwa sababu ndani ya Ramadhani kuna fursa ambao hazipatikani fursa zile ndani ya miezi mingine 11. Na ndio salafu salih kama wanavyosema ulama salaf, kana yad'una rabbahum 6 ashhur an yuballighahum Ramadhan, walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 awafikishe mwezi wa Ramadhan. Ramadhani ikimalizika, kanu yad'una Allah, walikuwa wakimuomba Allah 6 ashhur, miezi 6, an yataqabbala minhum, awatakabalia zile amal ambazo walizozifanya. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wema waliopita. Tujiulize ya kwamba hawa watu wema ndivyo walivyokuwa wakifanya, sisi twafanya hivi? La. Utakuta ya kwamba maandalizi yetu sisi ni kwamba mtu aitaka Ramadhani aije na hajui kama ataipata au hataipata, au mtu aitarajia Ramadhani aje, lakini maandalizi yake ni maandalizi ambayo si ya ibada, si kufikiria kwamba mimi nitajiandaa na ibada sampuli gani. Kina al-Imam Shafi'i alikuwa kwa siku Ramadhani akihitimisha Qur'ani zaidi ya mara 3. Sisi mavivu hata kusoma hiyo juzuu moja ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuko wapi ndugu zangu na mwezi wa Ramadhani? Tuko wapi na mienendo ya salafu salih na namna alivyokuwa kipenzi chetu na kipenzi wa Allah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam? Tuko mbali. Shattana baina athara wathuriya, baina ya mbingu na ardhi, tuko mbali. Utakuta kwamba kwetu sisi maandalizi ya Ramadhani ni vyakula. Maandalizi ya Ramadhani, uambiwe ndani ya nyumba, wewe mume, vyombo vimpungua, wanawe wamvunda vyombo, tutakana kwenda madukani tukanunue vyombo, tukanunue vitu vya Ramadhani mapema. Naweza ukaambia kwamba sikukuu siku hizi nguo zaletwa majumbani kutoka Dubai, ikifika Rajabu na Shaabani tununue kabisa na pazia. Haya ndio maandalizi yetu ndani ya majumbani, si kwa upande wa wake, si kwa upande wa wanaume. Mwanamke mmoja alikuwa ni kijakazi wakati wa salafu na salih. Yule mwanamke aliuzwa kwa watu, kwa bwana mwingine. Akifika kwa yule bwana wake mpya, katika kukaa mwaka, akaja akawaona watu wenda mbio kabla ya Ramadhani, vyakula kukusanya. Awauliza, Je, kuna nini bwana? Mbona naona kuna watu waenda mbio kusanya vyakula na kuandaa. Aambiwa, kwani wewe hujui Ramadhani inaingia? Akawaambia kwamba hivi nyinyi ndivyo mnavyoikaribisha Ramadhani? Ama awaambia, wallahi mimi natoka kwa watu ambao mwaka mzima kwa wao ilikuwa ni Ramadhani, si hivi mnaofanya hivi. Kwa hivyo sitokana na nyinyi hapa, nirudishani nilikotoka. Hii ndio hali ambayo ilivyo. Kwa hivyo sisi suala ni kwamba twajiuliza, kaifa tastafidu min Ramadhan? Ndugu yangu Muislamu, hii ni fursa, na siku zote mtu akipata fursa atarajia fursa kama ile kuitumia. Asipoitumia akaja akajuta, watu huanza kumkejeli, yule alikuwa mpata nafasi nzuri bwana, hakufanya lolote. Na yule ambaye aliitumia, siku ile fursa ikimtoka, watu humsifu wakasema mashallah, pamoja na yote alifanya akili, mwamwona alitumia fursa yake aliipata, akawajengea ngao nawe kibanda viwili, si ile moja anstirika yeye na moja apata kodi. Lakini suala ni kwamba ndugu zangu Waislamu, ndani ya mwaka mzima kuna fursa ambazo adhim, masiku adhim Allah subhanahu wa ta'ala alotuwekea ili tujitahidi na ibada mbalimbali. Suala ni kwamba je, tuyapatiliza? Pamoja na kwamba sisi hatuna uhakika kama tutaipata Ramadhani au hatutaipata Ramadhani tena, tuna uhakika kwamba je, manake fursa kama hii tuipatiliza kwa kheri, kwa yale mambo ambayo tunayotakiwa tuyafanye, tuliofunzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku hizi. Angalia, tuko katika mwezi wa Shaaban na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yukthiru siyam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, wa kana ahabbu as-sawm ilayhi Shaaban, saumu ambayo Mtume alikuwa akifunga sana ni mwezi wa Shaaban. Mpaka sahaba Usama ibn Zaid au Zaid ibn Haritha amwambia Mtume, ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu fi Shaaban, sijakuona mimi ukifunga katika miezi mingine namna unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Kwa nini? Akamwambia sababu mbili. Akamwambia sababu ya kwanza, dhaka shahrun taghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, kwa sababu ni mwezi ambao watu wanakuwa katika mghafala mkubwa baina ya Rajab na Ramadhan. Watu wanakuwa katika mbio na harakati kujiandaa na mwezi wa nini, wa Ramadhan, na vyakula na mambo ambayo si ya wajibu, si ya lazima. Akaambia sababu ya pili, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao amali za waja za mwaka mzima zanyanyuliwa katika siku hii, katika mwezi wa Ramadhan. Amali zetu za mwaka mzima zanyanyuliwa na kupelekwa kwa Allah katika mwezi wa Shaaban. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, na mimi napenda amali zangu zikinyanyuliwa, zinyanyuliwe hali ya ziinuliwe, zirufaishwe kwa Mola wangu hali ya kuwa nimefunga. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban, na sisi tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhi alaziz, Ramadhani hapana shaka itakuja, na Ramadhani itakuja madamat as-samawati wal ard, muda wa kudumu mbingu na ardhi, Ramadhani itakuja, na zilianza kuja zilizopita na mpaka leo yaendelea. Suala ni kwamba je, mimi na wewe fursa hii ikiwa tuliipata mwaka jana, mwaka huu tutaipata? Ikiwa twaitarajia sasa leo ni Shaaban ya kwamba baada ya wiki tatu Ramadhani itakuja, tuna uhakika? La, hatuna uhakika. Kwa hivyo suala ni lipi? Ya kwamba fursa, kama ambavyo fursa ya kiulimwengu unapoipatiliza matunda yake wayaona, na fursa ya akhira utakapoipatiliza na kuyapatiliza yale masiku kwa ibada na kutekeleza yale ambayo tuliofunza ndani ya masiku kama ile, basi insha Allah matunda yake utakwenda yaona kesho akhira. Na mara nyingi ya kwamba watu kwa sababu ya kutojua thamani ya kile kitu, leo watu wapuuza mpaka kile kitu chaondoka, cha kuondokea wewe kwa kuondoka ulimwenguni, hasara uimpata. Kwa hivyo kitu ambacho ni muhimu, Tungependa kukumbushana ni kwamba kaifa tastafidu min Ramadhan, vipi ndugu yangu Muislam utakuwa wewe ni mwenye kufaidika ndani ya mwezi wa Ramadhan kiibada na kufanya mambo ya khairati, na mambo gani ambayo wewe ataka uyafanye kabla ya kuingiliwa na Ramadhani na unapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jambo la kwanza, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yubashiru ashabahu, akiwapa bishara masahaba zake, biqudumi Ramadhan, kuingia kwa mwezi wa Ramadhan, kama ilivyokuja katika hadith aliyopokea al-Imam Ahmad biisnadin sahih. Alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiwapa bishara masahaba zake akiwaambia, qad jaakum shahru Ramadhan shahrun mubarak iftaradha Allahu alaykum siyamahu, hakika umekuja mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao wenye baraka, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha ndani yake saumu, mwezi ambao tuftahu fihi abwabu aljanna, milango ya pepo inafunguliwa ndani ya mwezi ule, wayughlaqu fihi abwabu aljahim, na milango ya moto ikafungwa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Watughallu fihi shayatin, na ndani ya mwezi ule mashetani wanafunga. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani yake kuna mwezi ambao mwenye kufanya ibada ndani ya mwezi huu atakuwa amefanya ni kama ambaye alifanya ibada miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurima, yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kunyimwa khairi hii atakuwa amenyimwa khairi kubwa. Haya ndiyo alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ambapo Ramadhani imewadia sana kuingia. Mwanachuoni mmoja Al-Hafidh Ibn Hajar akasema ya kwamba hadha alhadith aslun fi tahni'ati an-nasi ba'dhum ba'dha bishahri Ramadhan, hadithi hii ni asli ya kuonyesha ya kwamba yajuzu watu kupeana pongezi na tahnia wao kwa wao kwa kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan. Na kwa nini ya kwamba mu'min asimpe bishara ndugu yake Muislam kwa kuingia mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao milango ya pepo inakuwa wazi? Kwa nini mwezi ambao ni wa maghfira? Kwa nini isiwe hivyo? Hii ndivyo ilivyokuwa katika salafu salih. Hadithi amepokea al-Imam Ahmad kutoka kwa Abi Salama, kisha kutoka kwa Abu Huraira. Abu Huraira radhiallahu anhu asema kulikuwa na watu wawili walisilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wao akafa katika jihad akapata shahada, na mwingine akaishi mwaka mmoja alafu ndio akafa. Talha ibn Ubaidillah radhiallahu anhu, mmoja katika masahaba wa Mtume, asema fauritu aljanna, nikaonyeshwa pepo katika usingizi. Faraaitu fiha athani minhuma udkhila qabla ash-shahid, nikaonyeshwa pepo katika usingizi, nikamwona yule ambaye wa pili alikufa mwaka mmoja baada ya yule mwenzake kutangulia, ameingizwa katika pepo kabla ya shahidi. Na taban mtu anayekufa shahid amekufa katika amali ambayo nzuri. Faajibtu dhalika, nikastaajabu kwa hilo. Faasbahtu fadhakartu dhalika lirasulillah, kulipopambaukiwa nikenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikenda kwamba ya Rasulullah, wale watu wawili ambao waliosilimu na wewe, mmoja akafa katika jihad na mmoja akakaa mwaka mzima ndio akafa. Naonesha katika usingizi ya kwamba mimi yule mmoja wa pili ndio aliingia peponi mwanzo kuliko wa kwanza. Taban Talha ibn Ubaidillah ni katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika masahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni katika miongoni mwa masahaba 10 ambao waliobashiriwa pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Talha ibn Ubaidillah, alaysa qad sama ba'dahu Ramadhan, kwani wewe waonaje huyu ambaye alokaa mwaka mzima baada ya huyu kuondoka, huyu hakufunga mwezi wa Ramadhani?
Bala alifunga, wasalla 6000 rak'a au kadha rak'a salata sunna, na baada ya hapo mbali na Ramadhani akasali sala 6000 au sala kadhaa za sunna, akafanya ibada. Kwa nini asiingie katika nini? Pepo mbele. Kwa hivyo mahalu shahid ni kwamba huyu sahaba huenda kilichomfanya kwamba akaingia pepo katika pepo mbele mbele kabla yule mwenzake alikufa shahid, kwa sababu ya kwamba aliitekeleza ibada ya somo, na ndani ya somo ile akatekeleza zile fursa ambazo alizokuwa nazo za ibada za wema ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu Islam, hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmad kwa sanad ambayo ni sahihi. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye saumu hii alifaradhishiwa yeye, alikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, alikuwa katika hali gani? Uongofu wake katika mwezi wa Ramadhan ulikuwa vipi? Alikuwa akiishi vipi? Hadiyu nabii sallallahu alaihi wasallam fi shahri Ramadhan, uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhan. Asema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Zadul Ma'ad, wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam fi shahri Ramadhan, ulikuwa katika uongofu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhan al-iktharu min anwa'i al-ibadat. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uongofu wake alikuwa akikithirisha ndani ya mwezi wa Ramadhan namna mbalimbali za ibada, akikithirisha, yani akizifanya kwa wingi zaidi ya siku za mala la mtana, zaidi ya masiku ambayo si ya Ramadhan. Fakana Jibril alayhi salam yudarisuhu alquran fi Ramadhan, alikuwa Jibril akija akimsikiza Qur'ani Mtume ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wa kana ajwada an-nas, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkarimu sana katika mwezi wa Ramadhan. Wa kana wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na ukarimu wake ulikuwa zaidi katika mwezi wa Ramadhan. Yukthiru fihi min as-sadaqat, akikithirisha ndani yake sadaqa, wal ihsan, na wema, wa tilawati al-Quran, na kusoma Quran, was-salati, na kusali, wadhikri, na kuleta dhikri, wal-i'tikaf, na kufanya i'tikaf. Haya ndio mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya. Alafu akasema wa kana yakhussu Ramadhan min al-ibada bima la yakhussu ghayruhu bihi min ash-shuhur. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuhusisha mwezi wa Ramadhan kwa ibada yani zaidi anavyojihusisha na ibada katika miezi mingine. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tumeonyesha salafu salih walivyokuwa wakijiandaa ndani ya Ramadhani, na Mtume yeye sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhani alikuwa akijiandaa vipi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo ni muhimu katika Muislamu ayafahamu na kuyajua na kuyatekeleza, ili isije fursa hii ikampitikia na yeye asifaidike nayo kwa jambo lolote katika kujikurubisha kwa Allah. Itakuwa wallahi ni khasara, bali utaingia katika ile hadithi Mtume aliyosema, raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadhan thumma insalakha falam yughfar lahu, ameangamia yule ambaye aliingiliwa na mwezi wa Ramadhan kisha ukatoka na asiye ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Kwa nini? Kwa sababu hakufaidika na chochote ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yeye mtazamo wake Ramadhani ni mtazamo wa kula na kulala na uvivu basi. Akilala adhuhuri na alfajiri na alasri impite, saa 11 ndio amka, ndio ajua kuoga, ndio ajua kwenda barazani, akafungua somo yake, akija akila akashindilia, akajishindilia kile chakula mpaka chakula kikamjaa na mbavu, asiweze hata kuenuka, pumzi juu juu. Salatu tarawih inamkosa, fadhila za qiyamu layl, za qiyamu Ramadhan inamkosa. Ndugu yangu Waislamu, khasara iliyoje! Wewe utaishi hivi na pengine subhanallah ya kwamba Allah amekuandikia Au jina lako anliweka kalamu nyekundu wewe ya kwamba huyu na yeye mwaka huu ndio itakuwa Ramadhani ya mwisho, hataipata, ataondoka ulimwenguni. Sasa utakapoondoka ulimwenguni, hali yako ni hii ndugu yangu, wewe utakwenda, utakuwa na uso gani mbele ya Allah? Utakwenda mwambia nini Mola wako ndugu yangu? Akhi alhabib, ukhti alhabiba, kaifa tastafidu min Ramadhan? Vipi utaweza kufaidika na mwezi wa Ramadhan? Kaifa taghtanimu alfursa fi shahri Ramadhan? Vipi utaweza kuipatiliza fursa ndani ya mwezi wa Ramadhan? Leo nitawapa mfano, na kama Waarabu wanavyosema, wabilmithali yattadhihu almaqal, wabilmithali yattadhihu almaqal. Utakuta kwamba kuna baadhi ya watu wanapopata mahali ya kwenda kutembea baadhi ya miji, hukwambia nilipofika kule nikapatiliza fursa ya kutembea miji mingine. Akwambia ninakwenda Dubai, na nilipofika Dubai nikaona afadhali nende na Abu Dhabi na Ajman na Sharja na sijui Rasul Khaima, na ndenkaa nikayatembee, sijui kama nitapata tena fursa. Ni kwamba yeye amkwenda katika mji akapatiliza. Ndugu yangu Muislamu, vipi utapatiliza fursa ya mwezi wa Ramadhani? Jambo la kwanza, ili wewe uweze kuupatiliza mwezi wa Ramadhani na upate kheri zake na upate neema zake, uwe ni katika wale watu ambao watakuwa watahuru na moto katika siku yoyote kuanzia tarehe 1 Ramadhani mpaka 29 au 30. Kitu cha kwanza, maarifatu qadru shahri Ramadhan. Huwezi kukithamini kitu ikiwa hukijui thamani yake, ama sivyo? Lazima wewe ukijua nini thamani ya kile kitu, kazi yako waiheshimu kwa sababu ya kwamba wajua thamani yake, ndio pato lako, ndio riski yako, ndio maisha yako. Kwa hivyo Muislam hawezi kujua thamani ya Ramadhani basi na kujua utukufu na cheo cha Ramadhani kwake yeye. Kwa hivyo sababu ya kwanza ambayo tuinuka ala ightinami hadha ash-shahr, sababu ya kwanza ambayo itakusaidia wewe kupata kupatiliza huu mwezi wa Ramadhani, an ta'rifa qadra wa makanata hadha ash-shahr, ni kule kutambua na kujua na kufahamu cheo na kadri ya mwezi huu wa Ramadhani. Mwezi huu kwako wewe una cheo gani? Mwezi huu kwako wewe una thamani gani? Taban ni mwezi ambao Allah aliteremsha Qur'an, kama ilivyokuja shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, na ni mwezi ambao unzila alkutubu samawiya, vitabu vyote ambavyo Allah alivyoviteremsha kwa mitume vikaja kwa wanadamu viliteremsha ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, kwa hadithi ambayo Al-Sheikh Al-Albani alisahihisha katika Sahih Al-Jami' hadithu namba 1497, na vile vile hadithi hii ameisahihisha katika kitabu chake maarufu As-Silsilatu Al-Ahadith As-Sahiha. Ukht al-Fadila, akhi al-Fadil, kaifa tastafidu min Ramadhan? Vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhan? Kaifa tastafidu min Ramadhan? Vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhan? Jambo la kwanza la Muislamu, jambo jingine la pili la Muislamu kulifanya wakati ambapo yeye yuko karibu na kuingiliwa katika mwezi wa Ramadhan, kama masiku kama haya, ili afaidike na mwezi wa Ramadhan, at-taubatu nasuh, aanze kufanya taubatu nasuh, toba ya kisawasawa, toba ya kweli kabisa, aianze tokea sasa. Lazima ya kwamba wewe kujitakasa, wewe kuanza kujitakasa mwenyewe. Ikiwa tauba ni jambo ambalo ni la wajibu kwa Muislamu kila wakati, linazidi kuwa ni wajibu ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Na Allah asema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Aya katika Suratu An-Nur asema, watubu ila Allahi jami'an, na regeeni kwa Allah nyote, Ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ya kwamba jambo la kwanza at-taubatu nasuh, wewe watakaniwa ulifanya kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan. At-taubatu nasuh ni toba ambayo ya kweli, uanze kuleta toba kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan. Jambo la pili ndugu yangu Muislamu, jambo la pili ndugu yangu Muislamu, at-tahallul min al-madhalim, jambo ambalo yataka ulifanye ndugu yangu Muislamu kabla ya mwezi wa Ramadhan. At-tahallul ni kujihalalisha, ni kujisafisha na dhulma ya aina yoyote ambayo unaifanya. Dada Muislamu na ndugu Muislamu, kabla ya Ramadhani, bali kila wakati Muislamu ataka ajitakase na dhulma, kwa sababu dhulma ni kitu ambacho ni kibaya na Allah amekiharamisha, kama ilivyokuja katika hadith qudsi, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Yeye mwenyewe Allah hadhulumu yoyote katika waja wake. Waja'altuhu bainakum muharraman, na akaifanya dhulma baina yenu nyinyi ni haram, haifai. Kwa hivyo fala tadhalamu. Kwa hivyo jambo ambalo lilioko kabla Muislamu, kabla ya Ramadhani, atahallul, ajitakase min almadhalim, na kudhulumu watu na ndio ukaja wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadithi ilivyokuja katika Al-Bukhari, man kanat lahu madhlamatun li akhihi min irdihi au shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye ana dhulma ambayo aliifanya kumfanyia ndugu yake, sawa dhulma ya kumvundia heshima yake au chochote, ajitakase na dhulma ile. Ikiwa ulimnyang'anya pesa zake pasi na haki, basi nenda kamwambia, bwana, nilitukua pesa zake nikakunyang'anya, tukua. Au ya kwamba ikiwa ulimvundia heshima, nenda kama umemsamaha, au nenda kamtaje kwa uzuri pale mahali ambapo ulipomvundia heshima. Kabla an la yakuna dinar wala dirham, kabla ya kwamba ya kufika siku ambayo la yakunu dinarun wala dirham, hakutokuwa siku hiyo na kulipana dinari wala dirham, itakuwa ni hasanatin na sayiat. Wewe ambaye ulimdhulumu Muislamu, ujue ya kwamba mema yako yatatukuliwa kiasi cha dhulma unaifanya wewe ukiapawe yule. Fama bali ikiwa mtu Ramadhani itamwingilia, akawaiwafunga, akawaiwasali, akawatoa sadaka, afanya mema, kisha yale mema yote na ambayo atakayoyafanya na mazuri atakayoyafanya siku ya Kiyama ende akapewe mtu mwingine. Hasara iliyoje leo, ukawa wewe ni bankrupt. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu ndugu yangu Muislamu. Kaifa tastafidu min Ramadhan, vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhan? Kaifa taghtanimu alfursa, vipi utaweza kuipatiliza hii fursa ya Ramadhani? Utaipatiliza namna gani kabla ya kuingiwa Ramadhani na baada? Naam. Kwa hivyo atahallul min almadhalim, kujitakasa na kila aina ya dhulma. Ikiwa ulimtukana mtu, ulimtaja mtu vibaya, lazima ufanye. Jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo Muislamu ataka ayafanye kabla ya kuingiwa na mwezi wa Ramadhani, musalahatu ljamii wa nisyanu lkhusumat, kujaribu kuleta sulhu kwa watu ambao waloteta, kujaribu kupatana na watu ambao waloteta. Sawa ikiwa kuna watu au wewe mwenyewe umekosana na mtu kabla ya Ramadhan, hakikisha kwamba wewe umefanya nini? Umekwenda kupatana naye na kuleta sulhu. Wa nisyanu lkhusumat, na watu kusahau khusuma, yani ya kwamba katika kule kujitakasa ni kwamba watu wafanye sulhu baina ya wao, watu wasahau khusuma na utesi baina ya wao kabla ya mwezi wa Ramadhan. Na hii ni miongoni mwa mlango wa kueneza mahaba baina ya Waislamu na kujiweka mbali Na masala ya dhulma. Kwa hivyo maanake ni wajibu kwa kila ndugu ambaye Muislamu kusahau utesi ambao ulioko baina yake yeye na watu, hasa utesi kama ule ikiwa utakuwa ni aqarib, ni katika jamaa zako. Ikiwa unteta na nduguyo kabla ya Ramadhani, nenda kapatane naye. Ikiwa unteta na rafiki yako kabla ya Ramadhani, kapatane naye. Ikiwa unteta na mwanayo kabla ya Ramadhani, patane naye na mkae chini msuluhisho katika namna yoyote. Ikiwa alifanya kosa la toa, mwambie. Ikiwa ankukosea, mwambie unnikosea, na msameheane. Hakikisha ndugu yangu Muislamu ya kwamba hili ya ulifanya kabla ya Ramadhani, hasa kwa watu wako ambao ni jamaa zako, kwa sababu lianna silata rahim wajibatun, kwa sababu kule kuunga kizazi ni jambo ambalo ni la wajib. Hii ndiyo Allah jambo ambalo analolifanya. Bali kule kuteta na ugomvi ni miongoni mwa sababu kubwa ambazo zampelekea Muislamu kunyimwa maghfira, miongoni mwa sababu ambazo zampelekea Waislamu kunyimwa msamaha, kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tu'rafu al-a'mali fi kulli ithnain wa khamis, amali za wiki za binadamu, amali zetu wanadamu zapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila siku ya Jumatatu na Alhamis. Hizi amali za ambazo twazifanya sisi zarufaishwa kwa Mola wetu kila Jumatatu na Alhamis. Fayaghfiru Allahu likulli mri'in, Allah akamsamehe kila Muislamu, la yushrik billahi shay'a, ambaye hamshirikishi Allah na yoyote. Msamaha wa Allah unafika kila Jumatatu na Alhamis, wakati amali za kunyanyushwa, isipokuwa yule mtu ambaye anayemshirikisha Allah. Na mwingine illa mra'an, na isipokuwa mtu ambaye kanat bainahu wa baina akhihi shahna, ilikuwa baina yake yeye na ndugu yake kumtokea ugomvi. Fayaqul, Allah husema utruku hadhaini, waacheni hawa watu wawili, hatta yastaliha, mpaka wapatane. Utruku hadhaini, hawa wawili hawatopata msamaha, hawa walioteta hawa hawatopata msamaha wangu, hatta yastaliha, mpaka wapatane. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, atashahun watakhasum min a'dhami asbabi alhirmani min almaghfira, ni miongoni mwa sababu kubwa zenye kumnyima mtu yani kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa tastafidu min as-sawm, vipi ndugu yangu Muislamu utafaidika na ibada ya saum? Kaifa taghtanimu alfursa fi shahri Ramadhan, vipi utaipatiliza fursa ndani ya mwezi wa Ramadhan? Miongoni mwa mambo ambayo yataka Muislamu uyafanye kabla ya mwezi wa Ramadhan, taallumu fiqhu siyam, ni kujifunza fiqh ya siyam, ilmu inayofungamana na saum. Ujue ya kwamba Allah amekuamrisha saum, saumu ile akwambia wewe uifunge, utaifunga vipi? Kwa kioo cha Qur'an na Sunna na ufahamu wa wema ambao waliopita. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ambaye hivi sasa wewe wajitayarisha na mwezi wa Ramadhani, wajitayarisha na mwezi wa Ramadhani insha Allah. Je, hili ushawahi kulifanya? Na haya mengine ambayo tulihitaja, kwanza ujue ya kwamba cheo cha Ramadhani kwako wewe taubatun nasuh, na jingine atahallul min almadhalim, kujitakasa na dhulma, na jingine musalahatu aljami' wa nisyan alkhusumat, jingine ni taallumu fiqhu siyam, ni kujifunza yani fiqh au ilmu ya saum, ibada ya saum, ujue ya kwamba wewe ifunga vipi. Na subhanallah, leo washinde Waislamu waifunga vipi Ramadhani? Leo ndani ya misikiti hapa tulipo twasema ya kwamba hebu fulani, nitakuuliza saumu wewe, suala la saumu wewe utalijibu vipi? Hajui. Watu wafunga, wewe utafunga vipi na kupata ujira mkubwa wa saumu ikiwa saumu huijui? Hujachelewa ndugu yangu Muislamu, katafuta vitabu vya saumu ambavyo vilivyomo vilivyotungwa na waandishi mbalimbali. Nenda kahudhurie katika madarasa ambayo watu wanafunza ibada ya saumu Kama hapa tunavyofanya katika msikiti wetu wa Mazrui, alhamdulillah. Yani ya kwamba mtu aijua ibada ya saum aisome kabla ya ibada kuingia, lakini utakuta leo hakuna. Ikija musimu wa haji hajui pia. Sasa ibada ile utaifanya vipi? Jambo jingine, alistiktharu min al-a'mali as-saliha fi Rajab wa Sha'ban. Miongoni mwa mambo ambayo ndugu yangu Muislamu wataka uyafanye ndani ya mwezi wa Ramadhan kabla ya Ramadhani kuingia, ili ufaidike na Ramadhan na fadhila zake uzipate kikamilifu, al-istiktharu ni kule kukithirisha min al-a'mali as-saliha, amali njema, fi Rajab, ndani ya mwezi wa Rajab, wa Sha'ban na Ramadhan na Sha'ban. Kithirisha katika mwezi wa Rajab na Shaaban kufanya amali njema. Fanya amali njema kwa wingi, ule moyo upate kuzoea na viungo vipate kuzoea katika kumtii Ramadhani kabla ya kuingia Ramadhani. Ramadhani ukiingia, moyo wako na kiwiliwili chako kiwe katika hali ya imani ya juu, kinachokwenda sawa na kuna kinachokuwa ni laik na cheo cha Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha katika mwezi wa Shaaban kama nilivyosema kufunga. Ni kama salatu nafila kwa nani? Kwake yeye. Bibi Aisha radhiallahu anha sema kama hadithi ilivyokuja katika Bukhari na Muslim, lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu min shahrin akthar min Sha'ban, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miezi ambayo alikuwa akifunga sana kama alivyokuwa akifunga katika mwezi wa Shaaban. Alikuwa akifunga siku nyingi isipokuwa siku chache. Alikuwa hafungi mwezi mzima, na Mtume alikuwa hafungi yani mwezi mzima saumu isipokuwa mwezi gani? Ramadhan. Leo kuna watu na kuna watu wamrithi kwa wazee, wengine watu wazima, akwambia afunga Rajabu mwezi mzima, Shaabani mwezi mzima, Ramadhani mwezi mzima. Haifai. Na wewe utakuwa hupati ujira, hupati ujira. Saumu ni ibada, lakini tufuate kama Mtume alivyofanya. Mtume alifunga Shaabani sana saumu, lakini alikuwa yeye hafungi mwezi mzima, alikuwa akiendelea hata kama tarehe 15 Shaaban ikifika na ikipita akiendelea, isije ikafahamika ile hadithi idha intasafa nisfu Shaaban fala tasumu, ikifika nusu Shaaban msifunge. Huyu ni kwa yule mtu ambaye alikuwa hana mazoea ya kufunga au angojea Ramadhani siku mbili tatu akafunga. Lakini kwa yule ambaye ana mazoea ya kufunga saumu ya sunna kabla ya nusu Shaaban, akawa yeye aendelee, aweza kufunga. Ataka kufunga kuanzia nusu Shaaban afunge, lakini hakuna saumu ambayo yaitwa saumu ya nusu Shaaban. Kuna watu hukusanyikana misikiti wakasoma dua ya nisfu Shaaban, wakaitakidi ni siku ya kugawanya riziki, wakasema ni lailatun mubaraka. Yote hayo hayakuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakukuwa na dua maalum iliyokuwa ikisomwa wala Yasini tatu. Kwa hivyo ikiwa ibada hii hakufanya Mtume, hakufanya masahaba, hakufanya matabiin, sisi tuifanya kama nani? Na Hudhaifa asema kullu ibada lam yata'abbad biha ashabu rasulillahi fala tata'abbadu biha, ibada yoyote ambayo masahaba wa Mtume hawakuifanya na wewe usiifanye, itakuwa ni bid'a. Kwa hivyo mtu asiseme hii ililetwa na wanazuoni, ililetwa lakini wakati gani? Na ibada ni ile ambayo alifanya Mtume akafundisha na masahaba, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Tayib, jambo jingine, hili ndilo jambo la mwisho, alafu tutapumzika kidogo, baadaye tutaendelea tena biidhnillah. Jambo lingine miongoni mwa mambo ambayo Muislamu ataka ayafanye kabla ya kuingiliwa ni mwezi wa Ramadhan, al-azmu as-sadiq ala ta'miri Ramadhan bil a'mal as-salihah. Al-azmu as-salih, awe na azma ya kweli, atie nia ya kikweli kweli, ala ta'miri Ramadhan, ya kuiamirisha Ya kuamirisha mwezi Ramadhani bil a'mali saliha, na amali njema. Yani ataka atie nia ya kweli, mimi Ramadhani nataka nijitahidi yani kutekeleza a'mali saliha, niamirishe Ramadhani, niisimamishe Ramadhani bil a'mali saliha, kwa amali ambazo ni njema. Kwa hivyo akhi alhabib, ukhti alhabiba, ndugu yangu, mzee wangu, hivi sasa ambao tuko katika mwezi wa Shaaban, yataka kitu kimoja, yataka uwe na azma ya kweli ya kuamirisha mwezi wa Ramadhani. Utie nia kwamba mimi sitokosa sala yoyote kwa jamaa, Qur'ani nitakuwa naisoma. Salafu salih walikuwa hawabanduki misikitini ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Wakisema nahfadhu siyamana min alghiba, twakaa misikitini kwa ajili ya kuihifadhi saumu zetu na kusengenya na kukaa na kusengenya watu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa huna kazi, tukua mashafu usome. Ndugu yangu, dadangu, ukhti Muislamu, mama, dada, shangazi, nyanya, ikiwa una nafasi nenda kwenye darasa, kaa msikitini mwanamume usome Qur'an kuanzia saa 5 mpaka dhuhuri, usitoke, lala, lete adhkar, fanya mambo ambayo ya kheri ambayo tutakayotaja katika mbele. Nataraji mpaka hapa tutakomea inshallah, na yatakayobakia baada ya mapumziko tutaendelea. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.